Pokea sifa, maana unastahili asubuhi ya leo. Tunakupenda, tunakurudishia shukrani ya kusema kwamba wewe ni mwaminifu katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Sema amen. Sema amen. Naomba tukaketi katika jina la Yesu Kristo, ili tusikie neno la Mungu, tushiriki neno la Mungu kwa pamoja, alafu baadaye tutajiruhusu pia turudishe mili mahali ambapo tumezitoa. Amen. Jambo moja nataka niwaombe ili ikuwe ni ibada ambayo utaifurahia siku ya leo, isiwe ni bure. Nataka uchukue nafasi hii ukijua kwamba si kawaida kwa wewe kwa kanisani. Amen. Mema zako si kawaida. Si kawaida kwa wewe kanisani. Amen. Na si kila mtu ambaye yuko kanisani ameja kumwabudu Mungu. Amen. Na si kila mtu ambaye ameja katika mahali pa kuabudia atatoka na baraka za Mungu. Everybody is a worshiper. I have heard many people saying not everybody is a worshiper. But according to me, everybody is a worshiper. Now the problem is, who do you worship? Hallelujah. Uliza mwenzako, wewe unamwabudu nani? Amen. Who do you worship? Everybody in this world is a worshiper. But the problem is, lazima uidentify who do you worship. Amen. Vile unavyofanya na vile unavyoishi na vile unavyokaa inaashiria wewe unaabudu nani. Tabia zako zinaashiria nani unaabudu. Ukiwa wewe ni mtenda dhambi, wewe unaabudu nani? Shetani. Ukiwa wewe ni unatembea katika njia za utakatifu, wewe unamwabudu nani? Sasa kufikia hapo, wewe umefikia wapi? Sababu waabuduo Mungu kwa roho na kweli, matokeo yanadhihirika. Waabuduo shetani kwa roho na kweli, matokeo yanadhihirika. Waabuduo mwanadamu kwa roho na kweli, pia yanafanya nini? Lakini sasa kuna tatizo. Is only God ambaye ame-identify wanaoabudu yeye wanamwabudu kwa roho na kweli. Wengine wote unaoabudu unaabudu kwa uongo. Bwana asifiwe. Wale wamwabuduo Mungu wanaabudu kwa roho na kweli. Wanaomwabudu shetani wanaabudu kwa roho ya uongo. Kwa sababu kuna kitu unachokihitaji. Na mwabudu Silas, Pastor Silas kwa sababu nataka kitu. Na mwabudu Pastor Timothy kwa sababu kuna kitu nahitaji. Lakini waabuduo Mungu, Apostle amesema hapa, ye Mungu atabakia kuitwa Mungu, shida yako itataliwe, isitatuliwe, Mungu anabakia kuitwa nani? Mungu. Sasa hao ndio waabudu wa kweli. Amen. Sasa wewe uko upande gani asubuhi ya leo? Thanksgiving month, Thanksgiving week, Thanksgiving year is not only December. It's a Thanksgiving year. Every month. Every month we should be giving God thank you. Because we count in every month, the people ambao wanakuanga wameenda kwa hiyo mwezi mzima are millions of people. But for you, God has preserved you. Hallelujah. So we have to give God thanksgiving every day, every time. When you breathe, you tell him, God, thank you. As my Father, you have preserved me. Hallelujah. Bwana asifiwe. Uko kwa hekalu kumwabudu Mungu.
Yes, sir.
Amen. So lazima uidentify wewe unamwabudu nani. Na kama unamwabudu Mungu kweli, wewe unamwabudu kwa roho na kweli. Na kama unamwabudu kwa roho na kweli, nini kinachofanyika ndio watu wajue kweli huyu ni mwabudu wa kweli wa Mungu? Amen.
Amen.
Wow. So I'm Pastor Silas from Nairobi, and I'm the leader of Christian Life Ministries. I'm not a founder because God is a founder.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God is a founder of his church.
Yes, sir.
Okay?
Amen.
So through me, he built his church And he given me opportunity to lead his people in Christian Life Ministries in Nairobi. Amen. So I'm also the leader, CEO of Equippers Leadership Training International Bible College, and we are located in Nairobi. Amen. We have several branches worldwide. We have 3 branches in Malawi. We have 2 branches in Mozambique. We have 2 branches in Tanzania. We have 3 branches in Uganda. We have also opened a new branch to open mwezi wa sita kule Ghana 1, and then Nigeria to open 2 branches of Equippers Leadership Training. Amen. And we started our ministry of Equippers Leadership Training 2012. Amen. And 2012, we have managed to reach the people God prepared for us, more than 7 to 8,000 leaders. Amen. Bwana asifiwe sana. And we are so grateful for what the Lord has done in our life. Amen. So even you, I know you have a mission. You have something God has put in your life. Amen. Just identify and begin the journey. No, ukianza the journey, he will lead you. Amen. Bwana asifiwe. So there's something I want to share about temptation, overcoming temptation. Asubuhi nimesikiza the way everybody amekuja akipeana announcement ya church, akipeana position ya mwenyewe, na kila mtu amekuwa akiongea about the word. Ndio maana nikasema this sanctuary is a sanctuary of the word. Amen. Kuna mahali pengine utaenda upate theme ya kusema kitu fulani, kitu fulani, but this sanctuary ni sanctuary ya neno. Amen. Saa hizi tungekuwa mahali pengine watu wangekuwa na sifu, wengine wanafanya hii, then baadaye unapata hakuna kitu. For the minutes I have been given to share the word of God, I know by the Holy Spirit hakuna cha kusema ati Roho Mtakatifu venye atakuongoza. Roho Mtakatifu pia ni wa mpangilio. So time itakuwa very manageable vizuri. So wewe uendeshane na time. Time is very important. Amen. Even the Bible inasema kwamba angalieni majira, si ndio? Yeah, so it's good to know that. Overcoming temptation. The Bible speaks about overcoming temptation, but it's a very tricky thing. This topic is a second, you are going to be a second people to teach this topic worldwide. Okay? But this word is common to you. So I'm here to remind you what the word of God says and what the Lord has said to us. Okay? We are not reminding God what He has already said. We are reminding ourselves what the word of God has said to our life. Bwana asifiwe sana. So overcoming temptation. Our topic today is overcoming temptation. Then the Bible says, do not lead us into temptation. Do not lead us into temptation. Now the question is in Matthew chapter number 6, verse 13. Matthew chapter number 6, verse 13. Do not lead us into temptation. Hapo tu. That was a prayer Jesus, he was teaching the disciples. Now, before I go there, I want us to read the Bible. What the Philip says something. Philip said to Jesus, John chapter 14, verse 8. John 14, verse 8. Na wale ambao wako na Biblia ya Kiswahili please, kwa sababu wote hatujatunukiwa kuwa na lugha ambayo ililetwa na mwanadamu ya Kizungu. Ni haki yako, si lazima uwe unajua lugha zote, kwa sababu Mungu ndiye aligawanyisha. Sasa wewe hata kama hujui Kizungu, achana na watu wengine. Wewe mwambie niko na right ya kukaa na Kibukusu kwa sababu Mungu aliona si vyema tuelewane kwa lugha zote. Sawa sawa. So hata mtu akikuuliza na Kizungu mwambie hiyo ni Mungu alikupatia hiyo na mimi akanipatia hii. Jidefend. Amen. Ambia mtu jidefend. So in John chapter number 14 verse number 8, John 14 verse 8, the Bible says Philip was talking. Philip says to him, Lord, show us the Father, and it is enough for us.
Hallelujah.
Show us the Father, and it's going to be enough Bwana asifiwe.
Amen.
It's the month we need God to Jesus to show us the Father, but it's a month to identify, to know exactly who do you worship.
Yes, sir.
Bwana asifiwe sana. Mpaka penye tumefikia tukimalizia huu mwaka lazima uwe umejua, je, kwa huu mwaka wa 2020 nimekuwa nikikaa katika njia za Mungu ama hapana?
Uh-huh.
Amen.
Amen.
So now the Bible says very clear in Matthew chapter 6 verse 13, do not lead us into temptation.
Yes, sir.
It's important, it's very important to experience God as your Father.
Mm-hmm.
Okay?
Yes, sir.
When you experience God as your Father, you will honor God by asking him questions and also doing exactly what he has told you to do.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na kila wakati utakapokuwa unamheshimu Mungu, naye Mungu atahakikisha mambo yako yote yanaenda sawa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We know, all of us, we know about Jesus' prayers. Ndio?
Yes.
Akifundisha wanafunzi. Very clear. But you know, it's only few people ambaye huomba hili ombi.
Yes, sir.
Let us go there. Matthew chapter number 6. Tuanzie hapo. Others, they can go to Luke chapter number 11. Penye utaenda, Luke chapter number 11 is speaking about the prayer. Also, Matthew chapter number 6 also speaks about prayer. So penye utaona ni pazuri, Matthew chapter number 6. Popote penye utatangulia, kama ni kwa Luke ukipita, enda tu huko. Amen.
Amen.
Kwa sababu nyinyi ni watu wa kufundishwa neno na nimesikia mko na mambo mazuri, mentorship and whatever. Sasa nyinyi si wa kuhubiriwa. Amen. Tutahubiri kwa crusade na kwa revival na kwa conference.
Uh-huh. Yes, sir.
But on Sunday, let us learn.
Establishment.
Amen. So, are you there?
Yes, sir.
So, now Jesus was speaking about prayer. Luke chapter number 11. Are you there? It happened that while Jesus was praying in certain place, wajaisema ni wapi mpaka wa leo. Hata ukichapter reference, you will never.
Uh-huh.
Certain place. Do you know what it means? You can pray anywhere you are, you are supposed to be praying.
Yes, sir.
Hii ilikuwa ishara kwamba Yesu anakupatia ruhusa mahala popote ulipo, pawe panapojulikana hapa si pa maombi, omba.
Yes, sir.
And this what the Muslim do. Bwana asifiwe sana. Hii ndio Muslim wanapatanga. They pray, wanaombeanga mahala popote. Iwe ni wapi wanasimama, pawe pamewekwa pa maombi au utaki kujua. Si lazima waseme in church is when we, tu hapo ndio tutaenda tuombee.
Uh-huh.
No. Everywhere. Ikiwa ni kwa mlima atasimamisha trailer aombee hapo.
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Ndio unapatanga hata nyinyi wenyewe mnasema Muslim wanaombeanga kila mahali.
Uh-huh.
So Jesus was in certain place. What alisema? Jesus was praying in certain place. After he had finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us how to pray.
How to pray.
So this morning, wakati umekuja hapa, I'm sure tangu hii mwaka uanze, you have never, never even come to Apostle and ask Apostle Timothy, Apostle Timothy, na kuonanga tukiwa chachi wote vizuri, lakini je, hata mimi penye hao unaendanga hapo unaomba, alafu mimi nakuja baadaye, hebu nifundishe, teach me.
Mm. Mm-hmm.
Wangapi mwaka huu bila kudanganya wamekuja kwa apostle wakamwambia, Apostle, tufundishe, tufundishe apostle, tufundishe kuhubiri, tufundishe kuimba, tufundishe kucheza kitu, tufundishe yale ambayo unafanya katika nyumba ya Mungu. How many? Hakuna?
Mm-hmm.
Teachers. Bwana asifiwe. Kuna nguvu wakati unaambia mtu please, hii kitu sijui, nifundishe.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So now the disciples, kwanza kitu cha kwanza hawasemangi ni nani.
Uh-huh.
Uh-uh. I'm 100%. Ukikuja kwa apostle kuonyesha kitu, I'm sure apostle ataanzisha hiyo kitu hapa na hakuna siku atataja aseme fulani alikuja kwangu akasema anataka kujua hii. No, yeye atajua kumbe watu wanataka hii kitu kujua.
Yes, sir.
Can you be there for others?
Uh-huh.
I love these disciples.
Uh-huh.
I Aliona baada ya kutembea na Yesu, tunakaa na yeye. My friend, kwa nini huyu jamaa anaenda huko? Anakuja akiwa tofauti. Hata sisi tunataka tujue hii secret.
Yes, sir. Amen.
Amen.
Glory.
It's good to know the secret. Amen.
Amen, sir.
Ndiyo kwa vizuri. Now, after there they continue. Now Jesus began teaching them. Akawaambia now, verse number 2. And he said to them, when you pray,
For in this world.
say, Father. When you pray, say, our Father. Ingine anasema kwamba our heavenly Father. Father, allow. Ingine says, they say, you teach them, disciples, teach us how to pray. John also taught his disciples.
Uh-huh.
So they were now defending themselves wakiambia Yesu, hata disciples wa John wanajua kuomba. Na amewafundisha jinsi ya kuomba.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
So it's good to experience God as your Father and give him thanks.
Uh-huh.
There's power in thanksgiving.
There is.
There's power. Bwana asifiwe sana.
There is. Hallelujah.
The more you tell someone thank you, even if it's a little, that person will continue. Atakuwa na tamaa na desire ya kuendelea kufanya nini?
Yes. Yeah.
Kukupatia. Amen.
Amen.
But when someone gives you something and then you keep silence, hata ukimuomba siku ingine, utasikia akisema huyu nampatianga asemangi asante.
Hana shukurani.
Bwana asifiwe. Even there in our own house, mtoto akipewa kitu na mtu mwingine tunamwambia tell uncle thank you.
Thank you.
Tell your auntie thank you.
Thank you.
Tell your daddy.
Thank you.
Teach even your children. Baba hata akikupatia sweet, waambie daddy thank you.
Yes, sir. Hello.
Their mothers wakishapika wamekula wameshiba. Can we tell our mom thank you for cooking for us?
Thank you. Thank you, sir.
Bwana asifiwe. Sababu angeenda jikoni hata angeweka sumu awaue wote.
Uh-huh.
Ni inafanyika.
Uh-huh.
Angeenda jikoni na mdhania anapika kumbe amekaa. Simkuje mjipikie.
Yes, sir. It happens.
You see, so it's good to tell someone.
Thank you.
So nataka nikuulize swali. Wakati ulikuwa hapa in Thanksgiving service, kabisa ulimpatia Mungu true thanksgiving.
Thank you, Father.
Thanksgiving yenye ulimpatia Mungu ana deserve hiyo.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana asifiwe. Thanksgiving yenye umepatia Mungu ana deserve hiyo thanks hiyo yenye umepatia the whole year.
Uh-huh.
Hiyo thanksgiving ina deserve. I wish ningehubiri kabla tutoe. Mngeenda kubeba hata nduthi nini inaitwaje? Piki piki. Si mnataka piki piki. Kwa Kiluhya, si ndio? Mngeenda hata mzilete zote tupake hapo.
Then
Ambia Mungu nakupatia hii, nimeitumia the whole year. Mtu mwingine church apewe, aanze kufanya biashara nao, akileta tununue hii plot ya church.
Hallelujah.
Si lazima utoe pesa, toa kitu generate money.
Kikubwa. Yes, sir.
Thanksgiving. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa uliza mtu yenye ulimpatia Mungu kwa Thanksgiving, ana deserve hiyo?
Yes.
Wangapi wanasema Mungu ana deserve yenye nimetoa? Na mlipeana. Warudishia. Uliandika jina lako tukurudishie. Ndio ulete sasa vizuri. Bwana asifiwe. Next time tutafanya hivyo, si ndio?
Hallelujah.
So that we can give him.
Yes, sir. Yes, sir.
Ukiangalia unamwambia kwamba you deserve this.
You deserve this.
What you have done to me, hata hii ni kidogo Mungu, but receive it.
Uh-huh. Uh-huh. Yes, sir.
Cheerful heart is very important.
Uh-huh. Amen.
God honors a cheerful.
Oh, hallelujah.
Next time when we give thanks, make sure hiyo thanksgiving yako si ya kunini tu. That's why I began by telling you a worship. Everybody is a worshiper, but depend. Amen. So Matthew chapter number 6 verse 13. Turudi hapo. Don't lead us into temptation.
Yes, sir.
Do not lead us into temptation. So the question is, does God ever lead us into temptation?
Uh-huh.
Does God lead you into temptation? Nani Mungu ashamuongoza katika majaribu tangu aokoke? Nani ashaongozwa na Mungu katika majaribu? Matthew chapter number 6. Let us go there. Verse 13.
Uh-huh.
Matthew chapter number 6 verse 13. Read that verse again. Nataka kufungua macho anza kuona the mystery.
That.
Mystery about that verse.
Yes, sir.
Do not lead us into temptation. More of us, we have been reading this scripture.
But there's a mystery in this scripture.
Yes, sir.
Now, does God ever lead us into temptation? Nani ashaongozwa na Mungu katika majaribu? Yeah. Tumpigie makofi tumwambie, Mungu huyo ni mzuri sana. Even Jesus himself was led by the Spirit to be tempted by Satan. Satan took him to the wilderness to tempt him. Okay?
Yes, sir.
Does God lead us into temptation? James chapter number 1 verse 13. Let me give you the answer. James chapter number 1 verse 13. James 1:13. Yakobo, si ndio? Kwa Kiswahili, eh? Yakobo 1. Alafu baadaye nikitoka hapo sasa nitaweza rudi katika Kiswahili, alafu baadaye na mahala popote ambapo utakuwa umesikia na kupatia ruhusa, kwa sababu we are in church, just raise up your hand useme hapo si kusikia, kuliko useme amen utoke hapa hujasikia chochote.
Yes, sir.
Sitaki unifurahishe, nataka ufurahishe Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
James chapter number 1 verse 13, the Bible says, let no one say when he is tempted, I'm being tempted by God. For God cannot be tempted by evil, and himself does not tempt anyone. So here is what the Bible is speaking. Jesus was telling the disciples, now in every day you have to ask God to protect you so that you may not fall into sin. Let him be with you every day, to walk with you, to guide you, to give you the thought every day that you deserve.
Yes, sir.
Since God never leads us into temptation, what are we requesting God to do here in Matthew chapter number 6, verse 13?
Mm-hmm.
What is we asking God to do?
Mm-hmm.
Now, here is the answer. You can write in your Bible. Here is the answer. The answer is, we are asking God not to allow anything, one, to come into our path today. What will distract us and entice us to abuse our desires and to choose sin instead of following his righteousness way or his righteous way. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we are asking God to do what? To make sure not to allow anything that comes to distract us, so that we can continue to live a righteous life.
Yes, sir.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So anytime you read Matthew chapter number 6 verse 13, just know this is a big prayer. My friend, hii ni ombi mzito kwa Mungu.
Yes, sir.
Mungu, ninatoka na chochote Mungu, asubuhi natoka, chochote ambacho kitakuja on my way, Mungu na wewe nataka ukue pale. What do you feel? Sasa unatembea hauna shughuli kwa sababu there's someone behind you anakuongoza. There's someone in front of you anakuongoza.
Glory.
The day that the children of Israel accepted to refuse to go before God and allow God to go before them is when they overcome temptation.
Mm-hmm.
Na wakaambia Mungu, siku zote umekuwa ukituambia twende, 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 but now hatuendi bila wewe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Most of people wanadhanianga maybe watoto wa Israeli wakati walikuwa wanaenda ilikuwa walikuwa wanasema hivyo kwa sababu walitaka kwenda na uwepo wa Mungu. Kuna consequences walikuwa wanapitia wakati walikuwa wanatumwa na Mungu.
Yes, sir.
But the time waliamua wakaona hapana, hatuwezi endelea hivi, wacha leo twende na yeye.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. So the same here, same even kwako, unaweza ambia Mungu, don't lead us into temptation.
Hallelujah. Into temptation.
Don't lead me into temptation. In other word, don't allow anything to come into my path every day.
Hallelujah.
Kuna watu hata saa hii asubuhi tu wamekuja church but they have sinned.
Mm-hmm.
Watatoka hapo hata before wafike nyumbani watatenda dhambi.
Uh-huh.
Bwana asifiwe. Dhambi si yenye umeshikwa nayo, dhambi ni yenye unafanya ukiwa peke yako.
Kwa peke yako. Hallelujah.
Bwana asifiwe. So now disciples, it is requesting, it is a request, it is a request Of disciples who committed to God righteous. It is a request. Wakati umejicommit kwa Mungu. And God as his or her king and savior. So lazima uelewe kwamba when God becomes your king or your savior, anakuwa pale for you. You have the right to ask him. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Point number 2, what is a temptation? Because now we are asking God, don't lead us to temptation. So what is a temptation? Bwana asifiwe.
Amen.
James chapter number 1. James chapter number 1. Let us go back to James chapter number 1. Usifunge Matthew chapter number 6 verse 13. Na usifunge James chapter number 1. Amen.
Amen.
So uzungukie hapo. Nataka kukusaidia ili ujue Bible. Bwana asifiwe. Sometimes we are Bible, but kuna scriptures zingine zikisomwa hapa tunaanza kujiuliza hii kitabu inakuanga wapi? Inabidi mtu anazunguka, pastor atamaliza kuhubiri bado mtu anatafuta that book. Amen.
Amen.
Now, overcoming temptation. The theme was at overcoming what? Na tukaanza tukasema don't lead us into what? Temptation. Na tumepata kwamba in James, God does not lead us into what? Temptation. But it is a request we are asking God. Don't allow any destructive, any negative thought come in my path. Amen. So James chapter number 4, chapter number 1, verse 14 to 15. James 1, 14 to 15, the Bible says, what is temptation? Because we are asking God, don't lead us into temptation. But what kind of temptation? What is a dark temptation? Now, verse number 14, the Bible says, but each one is tempted when he is carried away and enticed by his own lust. First temptation is your own lust. Tamaa yako. Uliza mtu yako ni gani?
Yako ni gani?
Bwana asifiwe. Tamaa yako ni gani? So tamaa yako ndio inakufanya unaingia kwa dhambi.
Yes, sir.
Mtu atasema na tamaa yangu ikuangi mbaya, sina kuanga kuwa na vitu mzuri. Hizo vitu mzuri ndio shetani anateka advantage.
Take advantage.
Bwana asifiwe sana. Then 2 verse 15. Then when the lust has conceived, it gives birth to sin. And when the sin is accomplished, it brings forth death. So wakati tamaa yako imekuja ikaanza kugenerate in you, kujidevelop in you, mpaka unapata in this way. Let me illustrate in this way. All of us, we are grown up people. Na hakuna mtoto hapa. Especially I talk about the ladies. Wakati any lady anapigiwa simu na mwanaume wakati ulikuwa kwa dating, unaambiwa kwamba sio kuje tu, kuja. Kuja, niko wapi? Bungoma wapi pengine tunaweza hizi ma area ile za Bungoma. Nani anaweza Chwele? Chwele iko bado Bungoma?
Yeah.
So kuje tu Chwele. Ile Chwele kustage no ne whatever. Jamaa anatoka, anakungojea stage. Then from that stage wewe utachukua kama 2 hours. 2 hours before ufike pale, kuna vile uliongeleshwa mpaka haka katamaa kakaanza kujibeba. So haka katamaa kenye ulikuwa unaongeleshwa hako ndiko kana kuongoza kwa death.
Hapo. Katamaa.
Bwana asifiwe. Umekashika sasa vizuri?
Yes, sir.
Umeelewa sasa vizuri venye tamaa inakuja?
Yes, sir.
Hadi mpaka unaongozwa tu mpaka inakufikisha Chwele. Then after Chwele unajua nini itafanyika?
Saidia Mungu.
After 9 months nini itafanyika? After 9 months maybe Mungu asipoonekana unaendea huko.
Unaendea huko.
Bwana asifiwe. Ama usipoendea huko inakuwa ni mazoea.
Yes, sir.
Biblia inasema kwamba ni msemo Proverbs inasema kwamba ile ya Waswahili, mchovi asali achovi mara moja. Sasa unaweza ona venye utaanza kuwa addicted kwa kile kitu kenye kinafanya nini?
Yes, sir.
Kilianza. Na hiyo ndio tunauliza Mungu asituruhusu, asiruhusu hii ifanye nini? Ikuje ndani yangu.
Hallelujah.
Tamaka uongo, uongo. Unadanganya leo mpaka sasa pastor anakuuliza uko wapi? Niko tu kwa gari nakuja. Na hata hujapanda gari. Hujapanda.
Shetani ni mwongo.
Bwana asifiwe.
So unaweza ona venye shetani anatumia tu mbinu tudogo tudogo tu tudogo tu tudogo tu. Bwana asifiwe sana. So we need to remind ourselves what the word of God says about us. Amen. Alafu itakuwa ni vizuri. So temptation ni tamaa yako. One, where does temptation comes from? We need to ask ourselves that. Hii yenye tunauliza Mungu, do not lead us into temptation. So where does temptation comes from? Majaribu inatoka wapi? Bwana asifiwe. Majaribu inatoka wapi? Si tumesoma hapa saa hii. Bwana asifiwe. Majaribu inatoka wapi? Kwa tamaa yetu wenyewe. Bwana asifiwe. So the term is tamaa. Simply means desire. Bwana asifiwe. Tamaa, James chapter number 1 verse 14. Tamaa yetu. Hakikisha tamaa yako inamtukuza Mungu. 1 Corinthians chapter number 10 verse 31. Everything you do, you eat, you eat, you touch, you everything you do, do it for the glory of God. Sa kama hutaki tamaa ya anything ambayo itakudistract, uliza, ambia Mungu, chochote ambacho nataka kukifanya leo, wacha kikue kwa ajili ya utukufu wako. Temptation inakuja kwa vitu nyingi, labda hata ni tamaa tu niimbenge hapa, na ukikuja ukiimba hapa, unataka kuimba ujionyeshe. Bwana asifiwe. Nataka kujionyesha venye najua kuimba. Tamaa labda hata ni kucheza keyboard. Mimi nikipewa ile keyboard, hata ule kucheza keyboard wao atafukuzwa. Mimi nikipewa nikuwe mzee wa kanisa, wale wazee wataona. Temptation.
Yes, sir.
Hata katabia kenye uko tu nako, hata katabia kabaya kabaya, hiyo ndio majaribu. Kaambia kashindwe. Bwana asifiwe. So the answer is, where does temptation comes from? It comes from abuse of our desire, the result of the sin nature. Bwana asifiwe sana. Abuse. Abuse kwa Kiswahili utasema nini? Kwa Kiswahili sanifu utasema nini? Abuse. Abuse. What?
Kutumia vibaya.
Kutumia vibaya. Na James bado anasema kwamba mliomba na hamkupokea. Kwa sababu gani? Mlitaka kuzitumia kwa tamaa zenyu wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufikia hapa, hata nikiachia hapo utakuwa umepata kitu. Bwana asifiwe. Those two verses is enough for you today. Amen. So that you may know. Hata ukiworship saa hii, sasa utakuwa una worship ukijua niko na direction fulani. Nataka Mungu afanye specific hii, specific hii, specific hii. Ninapoomba Mungu, kwanza kitu cha kwanza naweka first priority to honor him as our father. Two, to ask his will to be my will, to be his will. His will to dwell in me.
Amen.
Then you ask him what you want.
Glory.
But people, they ask what they want before they allow God's will to dwell in them.
Uh-huh.
Sasa ndio unapata kwamba this last inakuja. Because Mungu akiangalia umeomba gari, umeomba kuimba, umeomba, anapata hata yeye ndio anakuja kuwa wa mwisho. Anakuja kuwa wa mwisho kwa sababu unamtaja katika nyimbo. Lakini kama ungeanza kumtangulisha, unapata kwamba you enjoy the kingdom of God. Amen. So, how can we overcome? How do we overcome sin? How do we overcome sin? How can we overcome sin? It's very important. I'm going there, but don't go there for now. But I'm going there, then we finish the service. Itakuwa vizuri.
Amen.
How does it come? How does it come over become sin? Wakati tumefanya nini? Imekuwa exercise, imekuwa abuse. Inakuwa hivi. How does it become sin? Wakati ume desire, umetamani kitu, inakujaje inakuwa dhambi? Bwana asifiwe sana. Umetamani kitu ndio, unatamani hii, natamani. Sasa inakujaje inakuwa dhambi? Hiyo ndio kitu watu hawajaijua. Si kitu ni Mungu alitengeneza, si Mungu alisema tutakuwa na hii na hii. So inakuwaje inakuwa dhambi? It's very important to understand that. Amen. All things, God created everything for the man. Everything. But imagine wakati unaitumia vibaya inakuja kuwa dhambi.
We are carried away ama distracted. One, we are carried away, distracted. How does it become sin? Wakati tumekuwa distracted. Okay? Tumekuwa distracted. Two, we are enticed considering the value of it. Tunaanza kuona the value. Nikifanya hivi, nikifanya hivi nitakuwa nimejitetea, nikidanganya hivi nitakuwa mpaka una value. Wakati una value kitu ambacho kinakufurahisha, ambacho hakimfurahishi Mungu, ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Wakati una value, unaheshimu, mpaka una take care kitu ambacho kinakupendeza wewe, inakuwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia, anajua huyu napenda hii kitu sana. That's why I say everybody is a worship, but it depends what you worship. If you worship God, you will worship in truth. Truth inamaanisha kwamba utahakikisha chenye unasema ni ukweli. Amen. Hautadanganya. I've never witnessed mtu yeyote mwenye ameenda kwa mganga akadanganya. Ama hapo kuna wenye wanaenda kwa mganga wanasema uongo. Eh? Nani ashakutana na mtu mwenye ameenda kwa mganga kusema uongo? Eh? But church unasemanga uongo.
Uongo. Washindwe.
Sema si wa hapa, ni wale wa nje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama uko miongoni mwao, wacha tu. Ni dhambi, ambia mwenzako ni dhambi. Amen.
Bana.
See, we choose it in our thought before physical act. It is a sin at the point of choosing. Kumbe hata dhambi before ifanye, wakati umeamua naenda kufanya hii, already ni dhambi. Already imesha dhambi, inangojea tu action. Okay? Wangapi washashuhudia mtu akisema nitakuua, alafu baadaye anaua mtu, mlafu mnasema na alisema. Wangapi washakutana na mtu alifanya kitu na alikuwa ameshakisema kitambo? Ni wengi, eh? So inakuwa already alishamaliza. Inangojea tu time, season. Kama vile wanasema there's a time for everything, eh? So kama sasa tuko kwa season ya Christmas. Season ya Christmas kuna wenye wametegea kufanya kitu kwa season ya nini? Ya Christmas. So uliza mtu unaenda kufanya nini hiyo? Bwana asifiwe. Nini unaenda kufanya? I'm giving you this. I'm not preaching to you. I'm teaching you.
Yes, sir.
Okay? I'm a teacher of the word.
Yes, what, sir? Yes, sir.
Bwana asifiwe. So better we spend time here, but to talk to me learn something.
Yes, sir. Yes, sir.
When we pray, pray with understanding.
Yes.
Paul says, I pray in Ephesians chapter number 1, I pray that the eyes of your understanding be enlightened, so that you may know the hope of your calling. Amen. It's very important.
Glory.
Overcoming temptation. 3. This 4, eh? Point number 4, overcoming temptation. Okay? God provide for your victory. I want you to realize that. How can you overcome temptation? God provide a way. But before God provide a way for you, you have to ask God, don't lead us into temptation. Matthew chapter number 6, verse 13. Don't lead us into what? Temptation. Sasa hapo ndio Mungu ataprovide nini? A way. Why? Because you asked him first. Bwana asifiwe. Ulimuuliza mapema, Mungu naenda mahali fulani na sijui nini kitafanyika, so nikienda hivyo Mungu naomba isifanyike kwangu. Sasa yeye inakuwa sasa Mungu anajikumbuka chenye ulimwambia. Nani hapa anajua? Nani hapa akona uhakika kuna kitu aliambia Mungu na anakumbuka? Mungu anakumbuka. Nani wako sure Mungu anakumbuka kitu yenye walimwambia? Kuna mtu hapa ako sure niliambia Mungu hii na bado anakumbuka? Bwana asifiwe. Siku yenye utajipata katika majaribu na ukose kutenda dhambi, jua siku hiyo ndio Mungu anakumbuka mambo yako yote.
Uh-huh. Amen.
Na anakuheshimu, anajua, anakuvalue, anasema naheshimu huyu na siwezi kukubali aende kwa hii design ya kina Joseph. Watu wasemanga Joseph alitoroka. God was with him.
With him. Amen.
Amen. Jesus overcome temptation because Jesus, God was With Jesus all the time.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
That's why you see all the prayer of Jesus Christ, let your will be done. Every his word yenye alikuwa anaongea na watu wote, I came to do the will of my Father. So niambie, hata kama ni wewe unasifiwa kila mahali, utakosa kutetea watu kweli?
Utatetea.
Kama MP tu hapa ka MCA, mkimsifu hapa atashindanga kwa hii church every day.
Uh-huh.
So what about God?
What about God? Amen.
Bwana asifiwe. If you want to see God in your life as we are entering to close the 2020 and to usher into 2021, start honoring God in everything you do.
Amen.
1 Corinthians chapter number 10 verse 13. Overcoming temptation, God provides a way, or God provides victory because you first honored him. Okay? Do no temptation has overtaken you that is common to a man. Hiyo ndio kitu lazima tujue kwanza. Why? God is faithful and he will not let you tempted beyond your ability. He will not allow to be tempted beyond your ability. But first, do not lead us into temptation. Hiyo ibakie kwako. If you want to overcome sin, wacha hii mstari ibaki ndani yako. Do not lead us into temptation. Then unaitranslate, Mungu usiruhusu nikatenda dhambi. Daudi anasema hivi, nimeandika haya maneno kwenye moyo wangu nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Moses is instructing Joshua, anamwambia kwamba hakikisha haya maneno ninayokuambia usiyasahau, ndio usije ukajipata kwa shida niliyojipata ndani. Bwana asifiwe. So it's very important to realize and to understand what the Bible says about you. Remind yourself what the Word of God says about you. Amen. So God will not allow to be tempted beyond your ability, but with the temptation, He will provide the way of escape that you may be able to endure it. Bwana asifiwe sana. So it's very important. I give you 5 points, alafu tumalize. Overcome temptation. Take advantage of his source. Overcoming temptation, take advantage of his source. Amen. Overcoming temptation, take advantage of his source or resources. Bwana asifiwe. You can put resources. Ndio ita sound vizuri. Take advantage. There's a time I told people last year, if last year on this November, na tulikuwa tunaenda kwa retreat na leaders, nikamwambia kama haukutake advantage ya mimi kukuwa na wewe hizi miaka zote from 2020, hautakaa na mimi. Kama hautatake advantage ya kuwa hapa na kufundishwa na kutembea katika ukweli, my friend, kufikia next year wewe ndio utaona ukizunguka katika kila church na kwa ingine na kwa ingine hivyo, because you didn't take advantage being here.
Uh-huh.
Praise and worship. Kama huwezi take advantage of being here, my friend, next time, next year wewe ndio utakuwa huko nyuma huko.
Yes, sir. Uh-huh. Yes, sir.
Mama kanisa, usipo take advantage, wewe ndio utaona tu ukianza kusonga role ingine, role ingine, role ingine, baadaye unakaa huko nyuma. Usipo take advantage of discipline, even the church.
Yes.
Kuna wakati nilikuwa nauliza watu, nani ashaenda kwa daktari anatoka kwa daktari kabla atibiwe? Nani ashaenda huko kwa daktari? Any person ame experience hiyo in church? Now, but there are rules. I want to help you to understand to be disciplined. When you go somewhere, no matter how long it will take, you will be patient.
You stay there.
Kwa hospitali ukienda, hata kama maumivu iko namna gani, kama wewe ni namba 20, utangojea ukuwe namba 20.
Where? Yes, sir.
But in church, ikifika saa 5 is when people they will start putting ringtones. Ianze kulia nitoke nayo nje.
Uh-huh.
So how do you expect to be blessed?
Uh-huh.
To understand things like this. Niambie kama mtu mwenye alitoka church Saa 5 na 20 hatapata hii.
Hawezi.
Niambie mtu mwenye ametoka church saa hii saa 5 na 34 na mwenye amekaa church saa 5 na 35, wa 34 hajapata, ameenda. Take advantage.
Yes, sir.
Bwana asifiwe. Take advantage, okay, of his resources. Number one, ask God to clear your path from anything that might distract you from following him. Ambia Mungu atengeneze njia, akilie kama presidential escort inakujanga inakilia patrol, alafu baadaye ndio president anakuja, ndio wananchi wasifanye nini? Wasimdistract. Hata wewe ambia Mungu clear everything kutoka pale kufika hapa. Unaweza fika tu hapa dhambi na kuingia hapa, na umetoka hapa mpaka hapa, clear, ndio nikienda kusikuwe na any distraction. Amen.
Amen.
Then hiyo unaipata katika Matthew chapter number 6 verse 13. Bado tuko hapo. Tumesoma hii Matthew 6:13 for 17 weeks. Hapa tu, hatujaenda mahali pengine. Hapa Matthew 6:13, 17 weeks. Monday to Saturday, Monday to Saturday, 3 hours. Amen. Na hii ndio ikatusaidia kupata hii to enlighten, ikatu enlighten. Amen. So ikasema kwamba Matthew 6:13, do not lead us into temptation. Then tumepatia reference ya James chapter number 1 verse 13. Amen. God does not lead us into what? Temptation. But tunamuuliza asiruhusu kitu chochote kikuje katika njia zetu. Hiyo ni ombi mzuri. Hiyo ni ombi mzuri. Bwana asifiwe sana. 2, live out of your new nature. Live out of your new nature. Romans chapter number 6 verse 1. Haraka haraka nimemaliza service yangu. My minutes are over, so at least nikupatie hizo ndio tusimame tuombe, uambie Mungu nataka hii mwezi huu ninapomalizia hii December iko na maneno mengi sana. Bwana asifiwe sana. Hii mwezi iko na maneno mengi sana na sisi ndio tumejiwekea hiyo maneno. Hii mwezi ina maneno mengi. This is a month of victory to believers, to rejoice, to be glad.
Lord.
Amen. But Wakristo tumejiwekea mara maaccident, mara sijui nini. Si tukuje tuweze kuambia Mungu tunasherehekea huu mwezi kwa mambo yote umetufanyia mpaka ukazaliwa kwa huu mwezi. Tunakusherehekea wewe kwa huu mwezi. Mpaka kwa huu mwezi ndio unatuandaa kwa mwezi ingine yenye inakuja.
Amen. A new season.
Bwana asifiwe. Kuliko tuanze kuconfess negative things kwa December. December is a good month.
It's a good man.
The month of victory. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. The month of joy. Ndio apostle akasema hapa na mkushika. Tuko pregnant, tuna expect kupeana kitu. This is the month.
Yes, sir.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Watu wote wenye watapata watoto kwa huu mwezi watawaita majina mazuri, heavenly names. Au unasikia wanaita sijui kana whatever, sijui naliaka, sijui wafla. Wataita maneno mazuri. Sasa na wewe una confess maneno mabaya kwa December ya nini? Bwana asifiwe. Romans chapter number 6 verse 1. The Bible says, verse 1, believers, you need to know you are dead into sin. Amen. What shall we say then? Are we to continue in sin so that the grace may increase? Paul akasema, may it never be. Sitaendelea kutenda dhambi ndio niendelee kutubu. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako usiendelee kutenda dhambi ndio usamehewe. Ulisamehewa once and for all. Amen. Sasa wewe kama ukijua ni Mkristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Number 3, depend on the power of the Holy Spirit. Depend on the power of the Holy Spirit. Ephesians chapter number 5 verse 15 to 21. Depend on the power of the Holy Spirit to overcome sin. Amen. Or temptation. Depend on the power of the Holy Spirit. Ephesians chapter number 5 verse 15. Sitasoma, mtajisomea. Then verse Galatians 5:22 to 23. Galatians chapter number 5 verse 22 to 23. Galatians chapter number 5 verse 22 to 23. Galatians 5 22 23.
Overcoming temptation. Amen. The Bible says in Galatians chapter number 5, verse 20 to 22, the Bible says, but the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Number 23, gentleness, self-control. Against such things there is no law. There's no sin. In other words, amen. So depend on the power of the Holy Spirit to overcome nini? Temptations. Hallelujah. Guza mtu mwambie, tegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Then number 4, choose to be self-controlled.
Yes, sir.
Choose to be self-controlled and perseverance. Okay? Persevere. Let us put persevere. Amen. Choose to be self-controlled and persevere to be godliness. Amen. That's number 4. Point number 4. This is a discipline. Ambia mwenzako discipline.
Discipline.
Lazima ukue discipline.
Discipline. Yes, sir.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliambia wengine kama hii mwezi people wameweka in mind lazima wanunue nguo mpya. Si ndio?
Yes, sir.
Na kama mko discipline, believe me, even Thanksgiving, that's what I was talking about Thanksgiving. Kuna watu wameanza kupiga hesabu. Ukiwaambia Thanksgiving, wamekupigia hesabu nikipeana December nitabaki na nini? My friend, hata ukisave December itafika tu uko broke.
Yes, sir.
Bwana asifiwe. December itafika tu bado utaenda kukopa unga ya nini? Ya chapo.
Tano. Sema hiyo tena.
Eh?
Amen.
Na hapo umeambia Mungu nimekupatia Thanksgiving. Mungu anapiga hesabu. So anataka akule. Mimi ananinyima. Game over. You cannot, kuna kitabu nimeandika, you cannot play with a game creator. Bwana asifiwe. A game creator hata ukijaribu kumfanyia nini, my friend, huwezi kumaliza.
It's the master.
Huwezi. Bwana asifiwe. Si mnaonanga internet, eh? Government ndio iko na power ya internet, ya networking. So hata hizi internet zingine za kina Safaricom hata wakifanya aje, government ikiswitch off, kwisha.
Kwisha.
Hakuna communication. So you cannot play with the game creator. So God has given you, na anajua kweli amekupatia vitu nyingi. Hii ni mwezi watu wamevuna mahindi, wengine wako na nini, wengine wako na nini. Then Mungu anakuangalia. Anasema huyu sasa. Anapiga hesabu, the only Thanksgiving yenye umetoa ni pesa yenye umebaki nayo change. Lakini anapiga hesabu uko na mahindi gunia 10 yenye ulivuna last season. Ati bado umeisave utauza January. Inafika December, January karibu karibia 2 weeks kabla January. Nini wanakula zote? Unashinda kwa duka ukinunua dawa. Unajaribu kusave hakuna.
Hakuna.
Unapata gunia moja imekuliwa yote. Imekurudisha zero. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako discipline. First Peter chapter number 5 verse 7 to verse chapter First Peter chapter number 1 verse 5 to 7. Self-control. Nasema discipline. Second Peter, I'm sorry. Second Peter chapter number 1 verse 5 to 7. Utajisomea hiyo. Then Philippians. Philippians chapter number 4 verse 8. Philippians chapter number 4 verse 8. This is a discipline, self-control. Then number 5, point number 5, develop a new godly habits, character instead of abuse your desire. Bwana asifiwe sana. Develop. Ambia mwenzako develop new godly habits. Character instead of abuse your desire. Amen. Bwana asifiwe. Are we blessed? Are we blessed? Have you learned something about Matthew chapter number 3 verse 6? It's a simple verse, but it has a lot. Bwana asifiwe sana. Iko imebeba maneno mengi. Bwana asifiwe. Now you can see importance of teaching, na difference between teaching and preaching. Preaching is good, it's power, excited and whatever, but teaching is step by Bwana asifiwe.
Yes, sir.
Na kuna wenye wanaogopa, wana feel boring with the teaching. But my friend, teaching is very important. Bwana asifiwe. Kufundishwa ni kitu ya maana. Bwana asifiwe sana. Tusimame kwa miguu zetu. Amen. Tusimame kwa miguu zetu. My time is over. Now, I want us to do one thing, two to three things. One, to ask God not to lead us into temptation. In other words, I want you to pray telling God, Mungu, kwa hii December, chochote ambacho kitaniweka kwa majaribu, Mungu nakuomba ukuwe na mimi hapo. Two, Mungu nataka mawazo yangu yote, chochote ambacho kinakuja ndani yangu ambacho si chako, ukiondoe. Bwana asifiwe sana. Then three, we need to pray for the church. Bwana asifiwe. We pray for what? Simama kwa miguu yako. Amen. Kuna watu si wanakaa Bungoma ina si kwao. Mtakuwa mna prepare kwenda ushago. Na ushago kuna masherehe saa hii nyingi, si ndio? Bwana asifiwe. Temptation ziko. Ziko na zinakungojea. Remember God, I was telling people, even now Satan is here. Do you know even Satan is here? Eh? Na kuna mtu hataamini, si ndio? God spoken to Cain when Cain was planning to kill his brother. Mungu anaambia Cain, Cain, the sin is on the door, in your door. Amen? But you have to master it. So even if I want to tell you today, we may feel we are more spiritual, but Satan is looking for you every day. Satan is doing what? Roaming, going round, roaming like a lion. Bwana asifiwe sana. Looking for someone. Someone anatafuta mtu specific. Either it's you or me. So that's why we are asking God not to allow any destructive things to come in our path. Bwana asifiwe. Kaini anaambiwa kwamba dhambi iko kwa mlango hapa hapa. Ni imagine Mungu, you can imagine Mungu anakuambia wewe dhambi iko hapa. Ni imagine una ignore. Bwana asifiwe. Anamwambia you have to master this sin. Iko tu kwa mlango hapo. Jamaa kusikia. Amen. Acheni tusikue hivyo. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako tusikue hivyo. Simama tu kwa miguu yako. Kama unajua hauna barua ya maternity, kama unajua hauna barua ya maternity.